Asante sana. Unajua, tangu mambo hayo yalianza, nchi za magharibi kama vile za Marekani wote walikuwa wakiita nchi ya Kongo kuzungumuza na kukaa meza moja na hawa waasi wa M23. Na nadhani wao wenyewe walikuwa wametambua kwamba kwenye jeshi letu tuna tatizo, na hilo tatizo haliwezi likatupa fursa ya kufyeka hawa watu na kuwatoa nje na kuweza kushinda hiyo vita kwa vita, kwa mapambano. Wakajua kwamba kisiasa tunaweza tukatumikisha ujuzi na tunaweza tukafikia kiwango ya kushinda hawa watu. Nadhani kama rais amefikia hiko kiwango cha kuitika, ni hizo inji kubwa kubwa, yani ambazo zinaongoza ulimwengu, zimemuwekea shurti za kumuonesha kwamba suluhisho kubwa ni kukaa meza moja na hawa watu. Na hiyo ambayo ni kongamano la Angola ambalo linawakilisha vikundi mbalimbali, yaani Kongo, M23 na wengine, ni hiyo hiyo mawazo ya wale ambao wanaongoza dunia walipana ili kusema shida ambalo liko kwa Kongo, mkae meza moja muweze mkatatua shida na mkapata suluhisho. Yaani ni huko ndiko tuko narudi na huko ndiko tuko naendea. Ila hoga ni kwamba wakasaini mkataba moja huko Angola. Hiyo mkataba haikitakuja kututoshea tena M23, mkataba wa Angola kama vile wanajiita M23, ni kwa sababu kuna mkataba ambao walisaini mwezi wa March miaka ambazo zilipita. Hiyo ndio hoga, na hapo ndipo wanasiasa wa Kongo waweze wakakaa na president, wamupe mafikiri, wamupe mawazo, wamuoneshe njia. Wale ambao wanamshauri wamshaurie vizuri ili aweze akajitosha ndani, kichwa juu na mkono juu. Hapana aje akaingia ndani ya makosa ambayo imetufikisha kwa kiwango ambako tuko leo, kutokana na viongozi ambao walipita mbele, walisaini mikataba ambayo mimi na wewe kwa leo hatuyajui kama matokeo yangelikuwa yapi.
Labda kwa kumalizia, ningependa kujua kutoka kwako sasa, ikiwa watazungumza na M23 wametoa au kuleta masharti yao yale yale ambayo alikuwa akiyapinga kwa leo akiyakubali, upi mustakabali wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sekunde chache?
Kama nchi ya Kongo itaweza kukubali masharti yote ya M23, itakuwa nchi inarudi nyuma kwa miaka mingi kabisa. Lakini nitaangazia kwamba tukikubali hayo masharti, sherti nasi tuweze tukaweka vikwazo kwa hayo masharti, kama kuwaambia jeshi wote ambao weko kwenye M23 sherti wawekwe nafasi moja, tuweze tukatosha Wanyarwanda warudi Rwanda, kama kuna Wakongomani warudi Kongo, wasiingizwe jeshini. Kama kuna wa politicien ama wanasiasa wa M23 ambao wanaweza wakawa ndani ya government, waweze wakaikala nao vile, waweze wakachunguza jeshi ambalo litakuwa la kuchanganya changanya kila siku. Tunakamata hawa tunaweka ndani, tunakamata hawa tunaweka ndani, sio jeshi ambalo linaweza likalinda nchi. Na tukienda hivyo tutafika kiwango nchi tutajikuta haina wanajeshi wa ndani, ina wanajeshi wengi wa nje, na alafu hao wanajeshi watakuwa wakifanya rebellion kila siku kila siku, na itakuwa ni vita na itakuwa matatizo. Yaani wanasiasa na wale ambao ni washauri wa president wamshauri vizuri sana, nchi isiweze ikapoteza hiyo ambayo imeweza ikapata tangu miaka ambayo imepita.